Ni Julai 29, 2025. Karibu katika usomaji wa magazeti ya leo. Mimi ni Jacob Malti na nianza na gazeti Uhuru. Wachumi waonesha njia ya dira ya taifa 2050. Habari imepata katika ukurasa wa pili. Lakini soko kuu Kariakoo kunufaisha wafanyabiashara kiuchumi. Habari imepata katika ukurasa wa tatu. Balozi Kombo aigusia Afrika kuboresha mifumo ya chakula. Habari imepata katika ukurasa wa tano. INEC yapewa kongole kukuza demokrasia, ukurasa wa sita. Lakini Kunenge awataka watumishi kuitumia vyema dira ya taifa. Habari imepata katika ukurasa wa nne. Jamhuri ya Goma kupokea barua kifo cha mshitakiwa. Habari imepata katika ukurasa wa 19. Lakini wizara yaainisha malengo maonyesho 88. Habari hiyo imepata katika ukurasa wa 10 na wa 10. Nihamie katika gazeti Majira. Tanzania athibitisha dira yake ya kimataifa ni ya mageuzi mifumo ya chakula duniani, ikilenga kujenga mifumo endelevu, stahimilivu kwa ajili ya ustawi wa watu, sayari na uchumi wa dunia. Lakini bandari ya Kwala kuongeza ufanisi, habari zinazopata katika ukurasa wa nne. Dr. Yonazi asema jitihada zinahitajika kupambana na udumavu, habari imepata katika ukurasa wa pili. Hospitali ya Benjamin Mkapa kusogeza huduma, ukurasa wa tano. Marekani, Umoja wa Ulaya zafikia makubaliano ya ushuru, habari imepata katika ukurasa wa 19. Lakini CCM inatoa somo duniani uimara wake kujibadilisha kuendana na wakati. Makala inaipata katika ukurasa wa 12 na wa 13. Na sasa nimeweka katika ukurasa za michezo na burudani katika gazeti Uhuru. Mapro wa mshtua Maximo ashangazwa na maendeleo. Lakini magwiji wa msapoti Morocco na mabondia Ibra Class na Nasib watema nyongo. Chan kuitangaza lugha ya Kiswahili. Jipatie nakala kwa hiyo Uhuru kwa habari zaidi. Malizi na gazeti Majira, CECAFA yaipa Mwanga Stars kuelekea Chan. Mwinjuma asema Tanzania tupo gado, Morocco akipa tano kikosi chake. Lakini mechi ya Kenya DRC Congo tiketi zimeisha. Habari zetu zinazopata katika gazeti hili la Majira. Mtazamaji, hizi ndizo habari kubwa ambazo zimetokeza katika magazeti haya siku hii ya leo. Basi endelea kuwa nasi kwa habari na matukio mbalimbali. Mimi ni Jacqueline Martin na nikutakia siku njema.